Mheshimiwa Naibu wa Rais, sasa we unarudi kama Mungu amekubariki, amekupandisha cheo kwa ile maneno ulizunguka hii dunia kufanya kazi hapa. Wewe ni rafiki number one ya watu wa Marakwet, wanakujua sana. Nikiwa senator, nikienda kila mahali wanasema kuja Harambee, lakini ulete Kindiki. Lakini leo sasa wewe umekuja kama naibu wa rais, asante sana. Ya pili, ninakushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa ile kazi unasaidia Mheshimiwa Rais kufanya. Wewe ndio tulikuwa, ingekuwa bahati ya Mungu tungeanza na wewe mapema, kwa sababu tukumbe tulianza na false start. Ile speed yenye nchi inasonga saa hizi inasonga vizuri kwa sababu ya uongozi wako. Wewe ni mtu wa bidii, una fitina, uko na time ya kusaidia Wakenya na unawatumikia Wakenya wote kwa kabila zote, kwa rangi zote, kwa dini zote, bila kuangalia mtu anatoka upande gani. Kwa sababu ya hiyo roho yako, hiyo ndio itakusaidia Mheshimiwa Rais kusonga, naibu wa rais kusonga mbele. Hata hiyo yenye nimesema ni sawa, lakini ya 2075 Mungu atasaidia huko mbele. Kwa hivyo mimi nataka kusema that heart yenye uko nayo, yenye unaongelea Wakenya kama kila moja. The people of Kenya can see through your face, through your actions, Your Excellency, that you are a nationalist. You love every Kenya for who he is. Wewe tangu ukuwe majority leader, even before that ukitufunza kwa shule, wewe umekuwa ni mtu unaangalia Kenya na dunia kama binadamu, kama mkiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemlinda. Ndio umekuja mpaka hapa chini, unakuja kukutana na hao, and we want to thank you na ile kazi unafanya na Mheshimiwa Rais. Kabla sijamaliza, wacha niseme huyu Profesa Kindiki ni mchapakazi. Ukweli ama sio ukweli? Morote kwamba kile kaji chenye sana. Arote kwanda morote kwan. Machinye bakazi chichenye. Huyu profesa alikuwa mwalimu yangu. Kineta na chichenye. Akuneta na chepyosa. Akinyende nyiki supervisor na chepyosa. Akichacha mane kirile nyono mchinyo chonga tana la matinga ngal walak marabatai ngongaleba. Ya, masomo. Na huyu wakati tulichakuliwa kwa Senate akakuwa majority leader. Yeye amekuwa ni mentor wangu. Alipokuwa majority leader, baadaye kidogo nikakuwa deputy yake. Kidogo akasonga kuwa deputy speaker, mimi nikasonga nikakuwa majority leader. Juzi juzi tukawekwa kwa cabinet, yeye akakuwa waziri wa interior. Aliposonga nimesongea. Kene naita tena magana ita tena. So kwa hivyo we want to say you have been my mentor, you have set a very good example, and I want to say, Your Excellency, ile kazi ulianza kwa interior, sisi tunaendeleza kama wizara wa interior. Mimi nataka nikupatie habari nzuri. Tangu nikue kabisa kuzaliwa kwa hii dunia, hakujakuwa na program ya wananchi wa kujitolea kutoa bunduki yenye iko katikati yao kama vile watu wa Marakwet wamefanya juzi. Mimi nasimama hapa nikisema ninajivunia hawa watu wa Marakwet, haswa hapa Marakwet East and West, kwa vile walijitolea kwa roho moja na tayari wametoa bunduki 285, 245. Wametoa risasi 2000 ambayo ilikuwa inatumiwa kuhangaisha wananchi hapa kwa hapa Valley, Your Excellency. Na hiyo program, I want to say without fear of contradiction kwamba imewezekana kwa sababu wananchi, askari wetu na wafanyikazi wa serikali wote kwa sehemu hii wamejitolea kufanya kazi kwa moja. Watu wa Marakwet wamesema bunduki kando, wanataka maendeleo, wanataka wapate kusonga mbele. Na hiyo, Your Excellency, I want to say because of the example they have shown, I want you to go back to His Excellency useme hawa watu lazima wafanyiwe affirmative action kwa mambo ya maendeleo. Your Excellency, hiyo program inaendelea West Pokot, inaendelea Tiaty. Nimeambia watu wa Tiaty constituency ile speed wanaenda kutoa bunduki sijafurahia bado. Saa hizi wametoa 67. Nimemwambia wakaze kamba kidogo, nataka in another 2 weeks to Tiaty constituency ikuwe imefika 200. Ile West Pokot County, Your Excellency, tumefikisha watu 30, bunduki 30. Nataka kwa mwezi moja mbili ifike 400 guns.
Alafu wewe na rais mrudi hapa Valley, tukuje tuchome hiyo bunduki na tutangaze program ya maendeleo kwa watu ya Kerio Valley Region. Your Excellency, hao watu hawataki kurudi tena kwa mambo ya bunduki. Na mimi I want to appreciate that our people walisikiza nilipowaambia wajitokeze. Sasa the next stage, Your Excellency, ni rehabilitation. Wale vijana wamekuwa sugu sana kwa sehemu hii kwa mambo ya bunduki. We already have our team ya government kutoka anti-radicalization unit wameongea na hawa, we are deradicalizing them, we want to rehabilitate them. Tutapeleka wengine college, tutapeleka wengine mambo ingine. Alafu Your Excellency, hii ni empowerment ya watu wenye wamekuwa wakiishi maisha ya kawaida. Tutarudi sasa Kerio Valley tufanye the mother of all empowerment, kusaidia hawa wote ambao wamekuwa reformed na wale wameumizwa na mambo ya bunduki kwa miaka mingi. Tutarudi kufanyia hawa empowerment ndio waishi pamoja kwa amani. Ile irrigation project ilikuwa inaunganisha Marakwet na Tiaty constituency, sasa it needs to be revived, Your Excellency. Barabara zetu zenye ilikuwa imekwama, I am very happy zinasonga mbele. Hii ya Kilang'ata kwenda mpaka huko Chesegon mpaka iende mpaka huko Marichbas inaendelea. Ile ya kutoka Barbelo kuja Tot kuungana kwenda inaendelea. Your Excellency, kuna program yenye nilikuwa nimewacha nikiwa Ministry of Roads ya kubakisha tu 17 kilometers ya kutoka hapa Kapyego ikuje mpaka hapa na isunguke this place. Hiyo I know your office will push to make sure that that program is expedited. Inatusaidia kuunganisha sisi wote kwa sehemu hii. Pia barabara yetu ya kutoka pale Chesongoch mpaka Biretwo mpaka Msea na ipande mpaka Kondo, the design inaendelea. Your Excellency, uweke pressure kidogo ndio itusaidie kupata maendeleo ya kusongesha kusonga mbele. Hapa hatuna maneno mengi, tunataka kusonga mbele kuhakikisha nchi yetu imekuwa sawa. Tuko na recruitment ya police yenye ingekuwa imeanza this today, jana hapo Friday. Lakini Your Excellency, kulikuwa na makosa kidogo hapa na pale, mtu ameenda kotini. I want to assure the people of Kenya that we are working together with National Police Service Commission, National Police Service to find a quick solution. Ndio hiyo recruitment ianze hivi majuzi haraka sana. Na tunataka kuwasihi wale wako kotini washirikiane na the two institutions na Wakenya wengine, ndio tufanye hii kazi haraka, watu wetu wapate kazi na recruitment ianze haraka. Ile nataka tu niwaambie, we will be very ruthless against the people who come to recruitment center kulipa watu kununua nafasi ya kazi. Mimi nataka kusisitiza kusema recruitment itaisha by saa 10 na kila kitu itaisha by saa 10 na majina yenye itapatikana itangazwe hapo kwa uwanja, na lazima wananchi wakue hapo. Hiyo maneno ya kwenda at medical kwa giza alafu jina yenye ilipatikana kuanja imebadilishwa usiku itakoma. Na ninawaomba wananchi wenye mko hapa, wakati wa recruitment ikifanyika hapa, nyinyi mkuje pia mkuwe observers na muhakikishe kazi imeisha by saa 10 done, kila mtu apewe na apewe haki yake. Tunakubaliana? Na ofisa yoyote atahusika na corruption, you will know why. Yeah? Anyway, let me not say beyond that. Utajua tu jenye ilifanya wanyama wengine wasikuwe na tail. So I want to say here that telling you, hatutashika tu askari. Wananchi wenye wanaleta pesa kuja kununua positions, you will be arrested this time round. Na utaenda one way. Kama vile mlishirikiana hapa kutuambia watu wako bunduki, mtuambie hao wenye wananunua kazi. We will arrest them and we will put them waende ndani. Ni hivyo ama sivyo wananchi? Tuko pamoja kwa hiyo? Askari mwenye anahusika kwa corruption na mwananchi anahusika corruption waende wakule maharagwe pamoja huko kwa cell, ndio tusonge mbele. Your Excellency, si mnajua huyu Kindiki ni fire. Anga tukwajiji kalukura fire, mama chichi kabisa. Nasiwe kwa jiji machap chap. Magichanjenga yenyi kila sawa sawa. Maro kwa Kindiki lenege. Achame kwa Kindiki? Onguti sombo lo achame ye kabisa Kindiki. Wangapi wanasema wanapenda Kindiki, Professor Kindiki, Kindiki, Kindiki? Sasa it is my singular duty and privilege kukaribisha His Excellency Professor Kindiki.